Ya East.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi ambaye wameandamana na wewe, kanisa, watu wa Western Kenya, hamjamboni. God is good. Hata ya Mungu mnasema kwa sauti dogo, God is good and all the time. Basi mimi nimefika siku ya leo na nimeshukuru sana kuandamana na rais. Nimekuwa hapa Western Kenya nikitembea kidogo kidogo, na leo nikaungana na rais. Nimesikiza viongozi wenu na viongozi wenu wamenena, kwa sababu kuna Wakenya wengi wako na shida ya kuelewa vile serikali inafanya na ni yapi ambaye tutategemea serikali kuyatenda kwetu. Wajumbe wenu wakati wameongea, kila mmoja wao ametoa shukurani. Na mnajua leo tuko ndani ya kanisa na tunaelezewa, Biblia yatuambia kwamba waliponywa wengi, wakaponywa 10, lakini moja ndiye alirudi kusema asanti. Hawa wajumbe wamesimama kusema ukweli, manake kila mmoja wao amesimama amesema yale ametutendea, kwamba rais umetutendea maneno ya stima, maneno ya agriculture, wote wakitoa ushuhuda. Mimi namuunga rais mkono kwa sababu moja. Yeye akifungua mdomo kusema, anasema yale ambaye anayajua. Unajua kuna wale wa Kirogo Mtwa ambaye walikuwa wanasema yale waliyasikia ya wakapokea kwa wale walikuweko. Yeye amekuwa waziri wa agriculture. Wakati ameingia kama rais, kitu ya kwanza amefanya ni kuwaondolea deni. Deni katika sugar industries zenu zote 117 billion. Si ati amekuja tu akaondoa, ni kwa sababu yeye kwenye zile 4 pillars ambaye zilikuwa kwa ile serikali ambayo ilipita, yeye ndiye alikuwa akishare ile pillar ya agriculture. Kuna ile agriculture growth and food strategy ambaye tuliweka, tukawa na ile task force ambaye iliwekwa kuchunguza maneno ya sukari, na yeye alikuwa akipokea hiyo ripoti kila wiki. Tukatembea Western Kenya. Asante sana Wangwe mheshimiwa, kwa sababu waheshimiwa wenu wamechukua kazi yao seriously. Manake tukiwa directed, huyu rais mnamuona hapa alihakikisha Sugar Task Force imefanyika na yale aliandikwa kuhusu Western Kenya and Nyanza kuhusu sukari ameanza kuyatimiza. Sheria zimewekwa, yeye ameondoa deni, na unajua ukipeana ahadi lazima utimize. Yeye anashikilia kila pembe, kila jambo ambayo inafanyika. Tena nyinyi watu wa Western Kenya lazima mtambue umoja ni nguvu. Vile mnashikana ndiye mtaheshimika, na vile nyinyi mtakuwa pamoja mkifanya kazi ndiye Kenya itatetemeka, na ndio hata nyinyi mtapata ya kujishikilia na kuongea kwa sauti moja. Ya mwisho, nimesikia Bishop ambaye amehubiri amekwambia rais uwe jasiri, be brave, na pia akasahau tu kuimba ile wimbo moja ambayo itakuwa ikikuongoza, inakwambia vizuri sana, nimepata siri, nimepata siri kutoka kwa nani? Ile siri yanifanya kuwa nini? Mnajua hiyo wimbo ile inaiba yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, hosana amen. Nina siri, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, hosana.
Haya, tumpigie Mheshimiwa Kiunjuri makofi. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi sababu sijui kuimba.